Ibrahimu akasema, Mungu atanipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Yaani Isaka akashangaa mpaka akaamua kuuliza baba yake. Anasema, baba, tunaenda kutoa kafara, moto tuko naye, kuni tuko naye, lakini wapi kafara iko wapi? Baba akasema, usijali, Mungu atajitwalia. Kwa hivyo basi wakaenda wakapanda mlima. Walipofika mlimani huko, then Abraham aka break the news to the boy, akamwambia the boy, sikia, nataka tutengeneze madhabahu na kafara ni wewe mwenyewe. Kama angekuwa hajafunzwa maneno ya obedience, unafikiri angesimama hapo? Angesimama, angetoroka. Na kijana akakubali. Unajua, mtu ambaye amemjua Mungu would accept all the requirements given by God. Kwa hivyo hataweka mashaka. Kwa hivyo kijana akakubali atolewe sadaka, na Ibrahimu akatengeneza madhabahu, akashika kijana mikono, kijana akiwa obedient, bila amefunzwa obedience, hakupishana na baba, wakamfunga wakaweka chini kwa madhabahu. Na Abraham alipoinua tu kisu kitu hivi akitaka kuchinja mwana wake, na sauti inatokea. Hebu na tusome 13 verse 14. Sauti inatokea inasema, Abraham, usiue mwana wako, usimnyoshee mtoto wako kisu. Tazama pale kwenye msitu. Na alipotazama kweli kwa msitu, akaona mwana kondoo imejifunga huko kwa msitu, iko hapo, na akaenda akachukua, na akawa Mungu ametimiza ya kwamba Mungu atajitwalia. Kwa hivyo Mungu akawa amejitwalia hiyo kafara. So hiyo Abraham akafungua kijana yake mikono, akaleta hiyo sadaka, wakachinja, wakatoa kafara, wakamaliza, alafu akarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, then God visited Abraham the second time. Usikie vile Mungu ana reward watu, vile Mungu anapeana zawadi. Mungu hata wache watu wake. Hebu na tusome hicho kitabu hicho verse 15, 15, Mwanzo 22:15.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu
Malaika wa Bwana wakamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema,
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
nimeapa kwa nafsi yangu, anasema Bwana,
asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia
wala hukunizuilia mwana wako, mwanao wa pekee, basi nitakubariki.
mwanao wa pekee.
Hujamaliza hiyo fungu.
Katika kubariki nitakubariki,
Katika kubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitakuzidisha
katika kuzidisha nitakuzidisha.
uzao wako kama nyota za mbinguni
Uzao wako iwe kama nyota za mbinguni,
na kama mchanga ulioko pwani,
ukatazama mchanga iliyo pwani,
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
na uzao wako itamiliki mlango wa adui zao. Kwa hivyo Mungu akatoa ahadi ile tulianza tukasema ya kwamba ahadi za Mungu, hakuna ahadi imeenda bure. Kwa hivyo Mungu akatimiza ahadi hiyo kwa kubariki Abraham. Akasema kwa sababu ulikubali, haukukataa. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ya kwamba tukikubali wito wa Mungu, Mungu anapotuita, Mungu anaposema utoe chochote chenye uko naye na ukubali, Mungu anazidisha mibaraka zake. Ndio sababu kitabu cha Malaki 3:10 nasema, mnijaribu na muone kama sitaweza kuwabariki mpaka ghala zenu Zijae mpaka zikafurika. Kwa hivyo let us test God by doing what he wants. What are his requirements? Ya kwamba tukikubaliana na requirements zake zote ambazo ametuambia na tuifuate, Mungu anatoa mibaraka. Ako pamoja nasi, ako tayari kutoa mibaraka hizo. Kwa hivyo wapendwa, ni sisi peke yake kukaidi na kukataa kufanya vile Mungu anataka. Kwa hivyo kitabu cha Warumi, hebu na tusome kitabu cha Warumi. Warumi 12 aya la kwanza pale. Tusikie vile Warumi inasema Paulo alipokuwa anaongea. Warumi 12 aya la kwanza.
Nasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kupendeza Mungu,
ndiyo ibada yenu yenye maana.
iwe ibada yenu yenye ina maana. Kumbe ibada ya maana ni kutoa miili zetu, ni kukubali kutumika vile Mungu anataka. Tumfanyie Mungu kazi, tutoe vipawa vyetu, our talents. Watu wako na vipawa lakini hawataki kutoa. Wanasema hata hiyo mimi sijui, hata hiyo mimi sio yangu. Wakitoa wito kwa watu, watu wanakataa. Wacha nimalize na hadithi hii ya kwamba mfalme siku moja alikuwa anataka kuchagua yule angemrithi, lakini hakusema anataka kuchagua yule na mrithi. Akasema nataka nichague yule atanirithi, lakini akadanganya wanakijiji akasema nimeandaa karamu, kujeni tusherekee, mkuje. Nimechinja ng'ombe, nyama iko, kujeni tusherekee. Kama gavana wenu hapa angekuja hapa, huyu gavana wenu Natembeya angekuja hapa Sibanga, nasema Sibanga, watu ya Sibanga nimeita, kujeni tusherekee, na wamechinja mang'ombe hapa, nani atakubali kukaa nyumbani? Kila mtu atakuja atasema gavana ameitana, gavana watu wangejaa. Kwa hivyo watu wakakuja wakajaa kwa hall kama hii, na walipokuwa wamekuja basi na mfalme anasema basi, kabla hatujakula, hatujafanya hiyo sherehe, nataka nifanye kitu ambayo niliwaitia. Kitu ambayo niliwaitia ni hii. Nataka nichague mtu nikikufa saa hii ninazikwa na yeye. Watu wakaanza kuangaliana, yaani hiyo ndio mfalme ametuitia. Ati angekufa saa hii tunazikwa na yeye. Anasema nikikufa saa hii hata kama wewe ni hai, mimi ninazikwa na wewe. Watu wakaanza kuangalia, yaani hiyo ndio ametuitia tu. Watu wakaanza kuangalia. Basi akasema haya, nitachagua kwa namna hii. Akachukua manyoa, alafu akapuliza manyoa. Akasema hiyo manyoa ikienda, kama itakuangukia nimekuchagua. Manyoa ikaenda. Watu unafikiri watu, kuna mtu aliangalia chini? Hakuna, kila mtu aliangalia manyoa inaenda ikaangukia watu. Alafu ikaenda karibu yaangukia wasee wengine walikuwa wamekaa nyuma hapo, na wasee wakaamuka na nguvu kabisa, wakapuliza manyoa, fu, pu, wakapuliza iende. Mfalme akasema waachilie manyoa ianguke, msipulize. Watu wakasema wanapuliza manyoa, karibu iangukia wamama wengine. Wamama wakaamuka wakajitahidi, wakapuliza manyoa, wakapuliza manyoa ikaenda, manyoa ikaenda. Wakasema jameni, waachilie manyoa ianguke. Alafu mwishowe hiyo manyoa ikaenda ikaangukia watoto wengine walikuwa innocent hapo kwa mlango, kaangukia mtoto mmoja. Watoto walikuwa wanacheza tu hapo. Basi mfalme akasema basi manyoa imeanguka, imeangukia mtu nimepata, leteni huyo mtoto. Mama ya mtoto kuona ni mtoto wake alilia, Sasa nimepata kitu nilikuwa natafuta, nimepata. Sherehe sasa inaanza. Wacha sasa nitangaze, nikikufa saa hii mfalme ndio huyu tumepata. Watu wakasema huyu hata ilikuja karibu yangukia mimi, huyu ningekuwa mfalme. Lakini manyoya ilikuwa imeenda, walipuliza. Kwa hivyo hata na nyinyi washiriki, mambo mazuri yanakuja, lakini tunapuliza, tunasema hiyo ni church deacon, hizo ni wazee wa kanisa, mimi sio mchungaji. Unaambiwa toeni miili zenu, unaambiwa mjitoe kwa kazi ya Mungu. Mtu anasema mimi sina nafasi, mimi hiyo hainihusu, mimi sina time. Hata saa hizi tuko wangapi hapa? Siku ya Sabato tutajaa hapa, lakini saa hizi we are about hatujajaa hii kanisa, tuko tunusu, si ndio? Kwa hivyo ni nini imefanya wengine hawajakuja? Kwa sababu wanasema hiyo mimi nitaongoja tu siku ya Jumamosi ndio mimi nitaenda kwa ibada. Kwa hivyo manyoya kubali ikuangukie, na inaleta nini? Inaleta mibaraka kwako.